Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA MEDIA 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254. Kama huja subscribe, make sure una subscribe, na vile vile kama huja share, make sure una share ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia, taarifa za kuaminika. Naam, hatimaye naibu rais Rigathi Gachagua amefichua siri kubwa, siri ambayo wengi walikuwa hawajaweza kuijua. Amefichua kwamba serikali ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta iliweza kuiba shilingi bilioni 16, akisema kwamba serikali ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kushirikiana na mawaziri wake waliweza kuiba shilingi bilioni 16 wakati ambapo walikuwa ama wakati ambapo siku za mwisho mwisho, wakati ambapo kura zilikuwa zinaenda kupigwa. Kulingana na Rigathi Gachagua ambaye amefunguka na kusema kwamba kabla ya kura kuweza kupigwa ama siku 2 kabla ya kura kuweza kupigwa ama kura za uchaguzi wa mwaka jana kuweza kufanyika, serikali ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta iliweza kushirikiana na kuweza kuiba shilingi bilioni 16, pesa ambazo Rigathi Gachagua anasema kwamba mawaziri ambao walikuwa wanafanya kazi na rais mstaafu Uhuru Kenyatta waliweza kuiba hela hizo na waliweza kutumia ndege kuweza kusafirisha pesa hizo hadi manyumbani kwao. Kulingana na Rigathi Gachagua anasema kwamba pesa hizo ziliweza kuibwa wakati ambapo akimtaja ama akiwataja baadhi ya mawaziri ambao wametorokea nchini ama wametoroka hapa nchini Kenya na kwenda kule ukaibuni kwa kisingizio kwamba walihusika kwenye wizi wa hela hizo. Kulingana na Rigathi Gachagua anasema kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliacha taifa hili likiwa katika hali mahututi, kwani aliweza kuiba pesa nyingi ama serikali yake iliweza kuiba pesa nyingi na kuweza kuacha serikali ya rais wa sasa William Samoei Ruto ikiwa katika hali mbaya zaidi. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Rigathi Gachagua ambaye anasema kwamba serikali ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta iliweza kuiba shilingi bilioni 16. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA MEDIA 254.